Zoezi linaendelea vizuri sana, linaendelea vizuri sana kwa sababu serikali ikishasema na sisi majeshi tunasimamia sheria, kwa hiyo sheria lazima zifuatwe. Kwa wale wachache ambao hawataka kufuata sheria, ni lazima tuwalazimishe wafuate sheria, na ndio maana siku zote wanasema habari ya utii wa sheria bila shuruti ni la msingi. Lakini kama ulivyosikia nawaeleza askari, tunadili na hawa walioko huku polini ni ndugu zetu. Kilichobakia kwa wale wachache ambao hawataka kufuata sheria, tutumie nguvu ya kadri. Inafahamika nguvu ya kadri kwa mujibu wa sheria. Lakini jambo kubwa ambalo nimesema, wale wachache wanaohamasisha ndugu zetu wanaoishi maeneo, ndugu zetu wa Masai, ndugu zetu walioko maeneo haya, wasiendelee kuhamasisha, kwa sababu najua kuna viongozi wa serikali wachache wamo wametajwa, lakini kuna viongozi wa vyama vya siasa wamo wametajwa. Wasifikiri watakuwa salama, kwa sababu ukishashiriki katika swala zima la kuvunja sheria, wewe ni sehemu ya mtu ambaye lazima tukuhoji, na baadhi ya viongozi watahojiwa kujua kwa nini walikuwa wanahamasisha ndugu zetu kuleta uvunjifu wa amani. Na baya zaidi, hao wanaohamasisha hayo mambo hawakai huko polini, wao wengine wako nje, wengine wako kwenye viyoyozi. Kwa hiyo wasitumie watoto wa watu, wasitumie Watanzania vibaya kwa manufaa yao. Hili linalofanyika ni kwa ajili ya Watanzania, kwa faida ya Watanzania waliopo sasa na wanaokuja kesho na kesho kutwa, kwa sababu wote tunajua tuna swala zima la mambo ya masuala la uchumi. Tunajua kuna baadhi ya nchi zinaona sisi ni tishio. Kwa lazima sisi tujipange kwa sisi uchumi wetu unakwenda juu. Sasa kama kuna watu walikuwa wanafaidika na hili lilokuwa linafanyika, kwa sababu shamba hili sio shamba la bibi, kuna mifugo mingi ilikuwa inaingia hapa, hawalipi chochote. Sasa watu wa namna hiyo lazima wapige kelele. Kuna baadhi ya NGO pia siwezi kusema kuna kitu walikuwa wanapata kutokana na hili, lazima wachache watapiga kelele tu. Lakini mimi niseme swala zima ni kukubaliana na maelekezo ya serikali. Serikali ikishasema hili eneo sasa litatumika kwa ajili ya 1 2 3 kwa manufaa ya Tanzania, tunaomba Watanzania waelewe. Na yule mtu aliyekuwa na mashaka apite maeneo haya angalie. Unajua ukiona ni rahisi kuamini, lakini ukiishia tu Dar es Salaam, ukiishia Mwanza, unasema tu kwenye magazeti bila kuja kuona, ukiona utajua kwamba hii ni hazina. Ni maeneo ambayo wataalamu wetu wanasema wanyama wengi wanazalishiwa hapa, lakini chanzo cha maji na sababu nyingi za kisayansi. Sasa kwa nini tusikubaliane nacho? Lakini kikubwa nimesema, nimeeleza, hawa ndugu zangu wanafuga mifugo humu hivi, bila serikali wangeweza kufuga mifugo ikawa mingi kiasi kile? Wanafuga kwa sababu kuna amani. Serikali hiyo hiyo ndio imefanya kumekuwa na amani. Serikali imefanya mangapi katika tarafa hii, katika mkoa huu, katika wilaya hii? La msingi, wajibu wetu sisi vyombo vya ulinzi na usalama ni kuhakikisha kwamba amani inaendelea kuwepo. Wale wachache wanaotaka kuvunja amani, hiyo nafasi hawataipata, kwa sababu uwezo tunao na tunatumia sheria zilizopo kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na amani. Wale wanatumiwa vibaya wasifikiri hiyo nafasi wataipata
Lakini kubwa tutachukua yote uliotushauri. Hili la kulinda, jinsi gani tunaweza kuweka mfumo ambao utalinda kwa mwendelezo, isiwe ni zoezi la siku moja.
kabisa.
Lakini kubwa ulilotushauri, tuingie na jamii, jamii ielewe serikali inataka kufanya nini. Na sisi tunasema tu. Leo nimemsikia kiongozi mmoja anasema watu 31 wameenda kutibiwa Kenya. Nimeulizwa na chombo kimoja cha habari, nikasema akilini haina maana. Watu 31, mtu alikuwa ananiuliza kutoka ITV, nikamwambia ikitokea ajali Mwenge, akili ya kawaida kuna watu watapelekwa Lugalo, wengine watapelekwa Mwananyamala, wengine Sinza, wengine Muhimbili, wengine maeneo mengi. Wewe unaponiambia watu 31 eti walinyimwa PF3 na wote wakaenda kwenye sehemu moja na option ikawa ni kuvuka mpaka, haingii akilini. Kwa hiyo sisi wote uliotushauri tutazingatia sana, na sisi tunakushukuru sana kwa ujio wako.
Kama kuna jambo haliweki vijana, mnakaa mnazungumza. Lakini kama Beacon wamekuachia square meter 2500, square meter 1500, kwamba hii kwa sababu ya 1 2 3. Sasa kuna shida gani hapo? Shida kubwa niwaambie ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, sisi huwa hatugombani hata siku moja. Shida kubwa, kuna baadhi ya wanasiasa wanaingilia.
Ni kweli kabisa.
Wao wana watoto wao wako Ulaya wanakula kuku, wanatumia hizi hifadhi zetu kupata faida zao.
Ndio.
Sasa nyinyi vijana msipokuwa makini, mnafikiri ni wa kwenu wale, sio wa kwenu. Na hizi mbuga za wanyama hizi tunaushindana na watu wengine.